Kuanzia tarehe 8 mwezi huu wa 12 ambao ni juzi Ijumaa mwaka 2023, tulianza kutumia nauli mpya za mabasi kwa mabasi ya masafa marefu na mabasi ya mijini kwa maana ya daladala. Na hiyo ni kwa mujibu wa amri iliyotolewa ya bodi ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Na bodi ilitoa pia masharti ambayo wasafirishaji wanapaswa kuyafuata wakati wa kutekeleza nauli hizo mpya. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukifanya tathmini yetu ikiwa ni pamoja na kufanya ukaguzi kupitia mikoa yote 26 sisi tuna ofisi, na pia sasa hivi tunaongeza kushuka hadi na baadhi ya vituo ambavyo sio mikoa. Kwa mfano Makambako tuna ofisi yetu, Kahama pale tuna ofisi yetu. Vituo vyote hivi na mikoa yote 26 inatusaidia kufanya kaguzi za kila siku ili kuangalia sasa utekelezaji wa hizi nauli mpya unakuwaje na kuweza kufahamu changamoto zilizopo na kuweza kuchukua hatua ili kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zinajitokeza. Na tathmini yetu ambayo tumeifanya kwa siku hizi tatu, tumeona kati ya mikoa yote 26 Tanzania bara ambako kuna ofisi zetu, mikoa 17 au stendi 17 sawa na asilimia 65 ya mikoa yote kumekuwa na hali nzuri ya ushindani na wasafirishaji wamekuwa wakitoza nauli chini ya nauli ya ukomo kwa sababu ya mazingira ya ushindani. Kwa hiyo hilo linatupa faraja sana, kwa sababu jukumu letu la msingi sisi ni kumlinda abiria, na huo ushindani unamwezesha sasa msafirishaji ambaye atakuwa kama ametoza nauli ya juu zaidi, basi wenzake ambao wanatoza nauli yenye nafuu zaidi kwa kuangalia wapate angalau kipato kidogo au wapate faida kiasi kidogo, basi hao watapata abiria wengi. Mikoa 9 ambayo ni asilimia 35 ya mikoa yote, tumeona kwamba ukaguzi wetu na tathmini yetu imeona kwamba wanaitumia nauli hii ya ukomo iliyowekwa na serikali, na baadhi ya wasafirishaji wamebainika kufanya makosa ya kuzidishia nauli abiria. Yaani kile kiasi kidogo ambacho tumekiongeza kama mamlaka, tumewaongezea kidogo bei ya ukomo. Sasa wapo ambao wamebainika kuzidisha pale kwenye bei ya ukomo. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tumeendelea kufanya kaguzi na tumechukua hatua kwa wasafirishaji ambao wamekutwa na makosa hayo, ikiwemo kosa la kuwazidishia nauli abiria, kosa la kutotumia mfumo wa tiketi mtandao na kosa la kutoweka taarifa sahihi za abiria kwenye tiketi ambazo zinaandikwa. Hiyo tunawasihi pia abiria watupe ushirikiano. Abiria, hakikisha kwamba tiketi yako uliyopewa kwanza iwe ya kielektronic, aidha umekata mwenyewe kwa kuingia kwenye mfumo au wamekuandikia kupitia ile mashine, na ile tiketi ya abiria tuhakikishe kwamba inakuwa ina taarifa zote za msingi, kwa mfano jina kamili la abiria, kiasi alicholipa. Tangu tarehe 8 mwezi Disemba mwaka 2023 mpaka leo tarehe 10 siku ya Jumapili, tumeshachukua hatua kwa mabasi 37 ambayo yalikutwa na makosa tofauti tofauti ikiwemo kutotumia tiketi mtandao na kuwazidishia nauli abiria. Kwa hiyo hayo tumeyachukulia hatua na tunaendelea na kaguzi zetu mikoa yote ili kuweza kuhakikisha kwamba tabia hiyo inakoma. Moja ya changamoto ambayo tumeigundua sasa wanaitumia hawa wasafirishaji ambao wana tabia ya kuzidishia watu nauli ni matumizi mabaya ya vitabu. Kwa kuwa tunafahamu sasa hivi tunatakiwa kutoa tiketi kwa njia ya mtandao, lakini baadhi ya wasafirishaji wamekuwa wakitumia vitabu, wanaandika tiketi kwa mkono kwa abiria, alafu wanasema baadaye sasa ndio wanaanza kuwahamisha wale abiria, kuwatoa kwenye kuwanyang'anya tiketi za kawaida za mkono, ndio kuwaprintia, kuwaandikia tiketi za kimtandao. Kwa hiyo tabia sasa tumekuwa tukigundua wasafirishaji wanatumia vibaya hiyo fursa ya kuwa na vitabu au kutoa tiketi mbili mbili, basi tumeanza operation ya kuwanyang'anya vitabu hivyo. Ndio maana tumekuja na hivi vitabu mvione, kampuni zipatazo 20 kwa Dar es Salaam peke yake hapa stendi ya Magufuli tumewanyang'anya hivi vitabu kwa sababu tumeona wanavitumia vibaya. Kwa upande wa usafiri wa daladala pia tunaendelea kusimamia. Tunafahamu kuna nauli mpya zilizoidhinishwa pia, na kwa upande wa kituo mpaka kituo umbali wa kilomita chini ya 10 nauli imeongezeka ni shilingi 100 tu. Kwa hiyo abiria waweze kufahamu, unatakiwa upate tiketi yako, msafirishaji ana jukumu la kukupa tiketi. Vile vile wasafirishaji tumewapa jukumu la kuhakikisha kwamba wameandika hizo nauli mpya zilizoidhinishwa na LATRA kwenye ubavuni mwa magari yao. Kwa hiyo ubavuni mwa mabasi tunashukuru wasafirishaji ambao sasa hizi wameshaanza tayari kubandika, na sisi tunaendelea kukagua na kuhakikisha kwamba tunasimamia utekelezaji huo uende vizuri bila kutusumbua kwa aina yoyote. Kwa hiyo tunataka abiria sasa ambao atakutana na changamoto yoyote, kwanza aweze kudai haki yake. Kwa mfano, ukipewa tiketi, hakikisha nauli iliyoandikwa kwenye tiketi ndio ile nauli uliolipa. Kama umbali hauzidi kilomita 10, hakikisha Kama nauli ya chini kabisa hiyo ni nauli ya shilingi 600. Kwa hiyo hatutarajii kwamba mtu akutoze zaidi ya nauli ambayo iliyoidhinishwa. Na vile vile kama kuna changamoto nyingine yoyote, utupigie namba yetu ya bure kama inavyofahamika ni 0800 11 00 20. Kwa hiyo yote hayo tunataka tuyakomeshe. Tunaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu LATRA. Tuko pamoja na abiria wetu pamoja na wasafirishaji. Sisi lengo letu ni kuwawezesha wasafirishaji waweze kutoa huduma vizuri, vile vile kuwawezesha abiria waweze kupata huduma hizi bila bugdha.
Nimefika hapa saa 12, saa 11:30. Nilikuwa nimekata tiketi usafiri wa kampuni ya Saratoga. Tumefika hapa, tiketi wamekagua, hawakutuambia chochote kama gari bovu. Gari lilikuwepo lakini hawakusema. Ila wakasema kwamba mizigo msipakie, subirini. Kwa muda ulivyozidi kuenda, imefika saa 12 mabasi mengine yanaondoka. Ndio wanaanza kutuambia kwamba subirini, gari hii haipakii, kuna nyingine inakuja. Bahati nzuri LATRA wamekuja, wamefuatilia hili swala, ikajulikana kumbe gari ni bovu, haliwezi kuondoka na lingine linasubiriwa. Kwa hiyo kusingekuwa LATRA wasingekuja, sisi tungekaa hapa bila kujua chochote na tungekuwa tunadanganywa, mwisho wa siku tungeshinda hata hapa. Lakini tunawashukuru wamefuatilia zoezi hili, walivyoambiwa baada ya nusu saa gari inakuja, na wakasema kwamba tunatoka hapa tunakuja, sio muda, baada ya nusu saa. Tukikuta hamna tuwachukulia hatua. Na kweli haikuchukua muda, kama nusu saa haijafika gari kawa imekuja, nao wakaja kufuatilia wakakuta ni kweli. Kwa hiyo tunawashukuru wao, wasingekuwa wao kutusaidia tungeshinda hata hapa.
Mimi leo nina safari, lakini nimeshangaza nilipofika hapa kwenye kituo cha mabasi, kuna mabadiliko makubwa ya nauli. Tulizoea kutoa, yani ile tulozoea kutoa imepanda zaidi ya hapo. Limetushangaza sana. Kwa hiyo tumeshukuru sana LATRA walivyokuja hapa, wametusaidia kama hivyo, na wametupa namba zao kwa sababu kwamba tukipata changamoto yoyote tutawapigia, na tumeahidiwa kwamba hela zilizozidishwa basi tutarudishiwa.
Changamoto nilipofika hapa baada ya kupokelewa, nikaambiwa nauli kutoka Dar es Salaam kwenda Handeni ni shilingi 20,000. Nikalipa 20,000. Bahati nzuri nikakutana na watu wa LATRA. Wakaanza kunihoji na kuangalia tiketi kwamba nimelipa pesa halali na ndio inayotakiwa katika malipo. Baada ya kuikagua wakakuta 20,000 wakati nauli shilingi 18,000. Hatua iliyochukuliwa baada hapo, tukachukuliwa tiketi yote, wakaanza kumhoji dereva. Na mamlaka wamesema warudishie wote waliolipa, warudishie chenji zao waliolipa zaidi.